Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Bwana, karibu sana popote pale ulipo kupitia channel yako pendwa kabisa ya Nas Media TV. Moja kwa moja leo nakupeleka story mzima namzungumzia Shilole pamoja na dada yetu Snura. Ni ugomvi ambao umetrendi sana kupitia mitandao ya kijamii na mitandao mengine tofauti tofauti ambayo imetrendi. Wakati huo 2012 Snura alikuwa anatoa wimbo wake Majanga, ndio ulomfanya Shilole kuanza bifu kupitia interview yake ya Snura pamoja na Lil Ommy. Wakati anahojiwa alieleza hivyo. Ugomvi huu ulisababisha kupitia hile ngoma yake, wakati ngoma ilikuwa hit song kwa wakati huu. Ugomvi ulihusiana na ngoma. Wakati huo Shilole alikuwa ni mwigizaji na Snura pia ni mwigizaji, lakini badala yake ugomvi ukawa mkubwa sana kupitia hawa watu walikuwa wanashindanishwa, na badala yake Shilole akawa nafasi yake alifanya na Q Chief ama ni ngoma kubwa sana ambayo imefanyika, lakini Snura yeye alipambana peke yake, ngoma ikawa kubwa zaidi kuliko Shilole na amewafunika baadhi ya wasanii tofauti tofauti Tanzania na amefanya vizuri Majanga. Bwana, una mtazamo gani ugomvi huu Shilole pamoja na Snura? Langu jina Pacha Pachizo, endelea kufuatilia biti tu, biti ya kijanja zaidi.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.